Na kijana maana yake nimeeleweka. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo umri wa wanawake unaenda, wanazeeka. Sasa wewe kusubiria, subiri nimalize masomo, subiri. Anasema wa kwangu yuko chuoni. Anawakataa wachoma mahindi, anawakataa wafyatua matofali, wachomelea vyuma. Mimi nataka niolewe na msomi. Wewe umeishia la ngapi mama? Wewe si la saba failure. Mungu akupe la saba failure kenzako usonge maisha. Mungu atakusaidia kutoka kimaisha. Sio lazima uwe msomi. Wako wasomi wengi wana elimu kubwa, wanateseka na maisha. Wako watu darasa la saba wametoboa, wanaajiri na wasomi wanawamkia shikamo, wanawaajiri wasomi wanaoita mameneja. Wako watu Mungu akiamua kukutoa atakutoa bila kujali elimu yako la ngapi. Acha dharau. Kama unabisha, nenda Kariakoo pale, nenda Posta, nenda kwenye mji wote kafanya utafiti. Maana mimi profesa wangu aliniambia usipanue domo lako kusema mambo mbele ya wasomi bila kufanya research. Kwa hiyo hapa napanua domo langu, nimefanya utafiti. Ukienda pale Kariakoo, wanaomiliki maduka makubwa darasa la saba, form 2 fukuzwa, form 4 failure, lakini ni watu wakubwa. Ulizia watu wanaomiliki mabasi makubwa ya kwenda Dar, Moshi, wapi, ulizia elimu zao. La saba ana mabasi mpaka anahesabia vidole na vya miguuni. Ana fedha, lakini kuna mzee wetu mmoja yuko kule nani Arusha huko nani huko, yaani hata kusoma hajui. Amemwajiri wa kumsomea magazeti, kumsomea nini, lakini ni bilionea Tanzania, anatisha. Ameweka pesa benki, haendi hata kuchukua. Sasa benki imefika mahali kila mwaka wanampa gari jipya la kutembelea kama zawadi. Hajui kusoma, lakini alikomaa akatoboa. Amen. Ndio maana washangaa wanafunzi eti amefeli mtihani anakunywa dawa afe. Uende wapi? Unakufa uende wapi? Kweli tunapaswa kusoma, lakini kama memory card ni ndogo usikate tamaa. Maana vichwa vyetu navyo vimetofautiana. Kuna wengine memory card kubwa, ana uwezo wa kukariri notes zote za mwalimu akaweka akakumbuka mpaka kituo na koma. Lakini wengine memory zetu ndogo zina save kichwa tu geography Kilimanjaro. Usikate tamaa, ng'ang'ana na wewe, kuna mlango wako wa kutokea. Kuna wengine watatoka VIP, kuna wengine tutatokea mlango mkubwa, kuna wengine tutatokea wa dharura, lakini tutakutana nje. Tutakutana nje. Usikate tamaa. Kikubwa jitume, fanya kazi, uwe na discipline. Mimi nikikosa mshahara nitakufa. Sasa ngoja nikwambie kwa taarifa yako, mshahara haujawahi kumtajirisha mtu duniani kamwe. Mshahara upo kuondoa njaa nyumbani. Basi wafanyakazi si wengi mko hapa. Hebu niambie, mshahara uliwahi kukutoa? Uliwahi kuona mtu ananunua gari kwa mshahara? Uliwahi kuona mtu anajenga nyumba kwa mshahara? Ndio maana ilibidi wafanyakazi wajiongeze kwamba jamani, na mikopo iwepo, ili angalau anakusanya, anatununua tumatofali, analipa mkopo, anakusanya, anaweka tumabati, ana mkopo, anakusanya, analipa kagari. Lakini mshahara wa kukinga hivi ulipo milioni ngapi? Ukiona mtu ni mfanyakazi na ni tajiri, kuna kitu zaidi ya hapo. Kuna biashara. Naongea na wasomi wenzangu mko hapa. Mshahara hujawahi kumtajirisha mtu kamwe. Kinachomtajirisha mtu ndio maana unakuta mtu ana kakazi kake kafungua na kaduka. Ili kale kamshahara kanaongeza huko, kanazalisha zalisha zalisha. Ana mashamba huku, ana kamradi kakufuga kuku, ana kanini. Ukitegemea dirishani utakufa masikini na viatu vitakao upande. Kwa sababu hawa watoto wanataka kusoma. Fikiria wewe unalipwa milioni 1, mtoto wako umempeleka shule milioni 1,700,000. Huyu mwingine naye milioni 1 sio na ngapi. Ukiugawa mshahara hautoshi. Unafanyaje? Ndio maana kama mfanyakazi uko hapa hujiongezi, wewe bado hujaenda shule. Umepita shuleni. Lakini Ile shule haikubaki kichwani. Lazima una kitu cha kujiongeza. Fuga kuku, fungua hiki, shughulika na hiki, ili ujiongeze. Vinginevyo serikalini lazima uwe mwizi. Maana mtoto anadaiwa ada, kamshahara kako hakatoshi. Kuna pesa za yatima. Si utaamua kujiua uwe yatima. Wewe ni mkurugenzi, wanakuambia ukachimbe visima sio Kibaha. Si unaamua kujichimba mwenyewe ili mtoto asome. Amesema usimamie chumba cha madarasa. Si unaamua kugawa hapo hapo ndio watu hao wanachakachua. Kwa hiyo inajengwa darasa na nyumba yake. Ndio unakuta darasa limechakachuliwa na nyumba yake inaenda. Lazima uwe mwizi. Mwisho utajenga nyumba itakuwa inakuhukumu. Kitu ukiangalia na juu mabati unakumbuka watoto yatima ulichakachua. Unaangalia madirisha unakumbuka visima ulichakachua. Ukiangalia viti unakumbuka msaada wa nini ulichakachua. Kwa hiyo unajikuta ni mwizi anayeishi kwenye nyumba ya uwizi. Unatamani kufanya maombi, nyumba inakusuta. Unataka kusema baba, nakanyaga nguvu za giza, nguvu za giza sasa. Nguvu zipi? Kama zile za wezi wa hela au? Haleluya. Haleluya. Usipotee kwenye point. Kwa hiyo mabinti anafika mahali anafikiri, anasema Mungu nisaidie, maana wangu yuko chuoni si nani. Kumbe kule chuo na kwenyewe umepanga mabinti za watu wako watatu. Mpaka wengine umeamua na kuwasomesha. Ili vijana kuna wakati sio akili zenu zinakuwa ziko wapi? Unasomesha mchumba. Hivi mnakuwa mmerogwa na nani? Aliyewaambia mchumba ni mke nani? Uchumba ni kupimana maisha. Sasa ndio unajikoki mzima mzima. Mpaka unamwambia msichana usijali hata kama bumu, wewe unageuka na kwa bodi ya mikopo kumsomesha. Unauza mashamba, unampiga mizinga baba yako ili usomeshe huyu. Kesho na kesho kutwa unashangaa anaondoka na mtu. Unaanza ho, sijui kamba wanauza wapi. Zali. Ni anataka kujinyonga. Unajinyonga nini? Ameniacha. Wewe ulisomeshaje mchumba na wewe? Sasa mchungaji katili. Kwa hiyo maana wasitusomeshe. Wewe baba yako alikufa. Kopa mkopo baba yako akalipe. Huyu naye ni mtoto wa watu anasomeshwa. Mtakuja kufa kwa pressure ambazo hata hazina maana. Msaidie misaada midogo midogo ambayo hata kienda useme nenda, sitaki mbichi hizi. Unalipa mamilioni. Piga mzinga wazee, mzee huko tunaenda field, kumbe mwaka wa kwanza. Kwa hiyo wamesema tutoe 600,000 kwa ajili ya hiyo, maana kuna nyumba, kuna nini. Kumbe unataka kulipia mchumba. Baba haelewi, hajawahi kupita chuoni, asafiri ndi bwana. Wanauza shamba. Kumbe unasomesha kibinti cha watu na chenyewe kumbe kinapendezea. Kila weekend anakichukua anaenda nacho. Wewe unabaki tu, ameenda wapi fulani? Sasa sijui atakuwa ameenda kwenye discussion. Simuoni. Haleluya. Wangapi wananielewa? Washa nirushe mawe. Haleluya. Washa turushe mawe ili yaweze kuwasaidia watu. Maana tukihubiri mafundisho ya nyanyanyanya hamtuelewi. Sasa tukurushie mawe ili usipobadilika na wewe ukajisifie ukifika jehanamu. Na wewe ukamwambie shetani, nimefika hapa jehanamu sio kelele mama, nilikoma. Majamaa walirusha mawe, mimi sikutaka kubadilika. Waliongea ukweli, sikutaka kubadilika. Tunataka tuwaponye. Amen. Kwa hiyo mfuatilie huyo mchumba wako, fuatilia vizuri. Msituletee maumivu. Usijitengenezee msongo wa mawazo usio na sababu. Unawakataa watu wa kweli, unalitumania litapeli. Ndio mwisho linakwambia, oh, samahani, nimepata mtu mwingine. Nilikuwa nakusubiria. Nakusubiria msomi. Tafuta wala saba mwenzio mkajajenge. Amen. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo utapeli.
Watu siwatishi. Hawa ni watu wazima, wanapaswa kuambiwa ukweli, waujue, waweke wazi. Ni kama nilikuwa nafundisha siku moja sema ndoa, nikasema wakati mwingine watu tumewaambia utamu wa ndoa, utamu wa ndoa. Ukikosea utajuta. Sasa haya mafundisho najaribu kukujenga ili mwenzako hata kama alikosea basi tengenezwa sasa afaidi, maana hana kwa kwenda. Wengine tayari mmeshakuwa scraper. Hata mkiachana huna kwa kwenda. Sasa wewe ushaanza kukaribia miaka 60 ya wale waliokata tamaa, utaenda wapi sasa? Kama kina mzee huyu sasa wako kwenye miaka ile ya watu walio kina mzee Bundi hapo wanasema nikifa mnizike, sio wapi, nikifa ile shamba utachukua nani, nikifa watoto msigombane ni. Ndio maana akisimama kuhubiri mzee hapa anahubiri kama anakata roho kesho. Kwa sababu anajua tu muda wake wa kuhubiri iliyobaki miaka 20 labda. Haleluya. Kwa hiyo tunajaribu kukutengeneza. Sasa leo tuguse kidogo ile, ndio tunaanza somo sasa. Haleluya. Ndio tunaanza somo. Tumesema yajue mambo 7 yatakayokusaidia kuishi vizuri na viumbe wanaitwa mwanadamu, akiwemo mumeo, mkeo, mtoto wako, wenye ukoo, mwimbaji mwenzako, mwanafunzi mwenzio. Hao wote kuna namna unavyopaswa kuishi nao. La kwanza, na ninajua wanasemina wataalamu wa kuandika, lakini mimi natamani niandike kwenye kichwa chako, maana daftari sio litakaloishi na watu, ni wewe. Wapendwa, wataalamu kuandika notes, alafu wakishamaliza anasema daftari nimekuandikia, kanisomee. Yeye harudi tena kupitia wala kusoma. So ndio maana mpaka leo tukikusanya notes ulizokusanya, unaweza ukaandika kitabu hilo, maana za Mwakasege ziko humo, sijui za nani ziko humo, sijui za nani ziko humo, unazo nyingi, lakini wala huna kifungu hata kimoja. Bingwa wa kuandika, championi wa kutupa kidaftari. Nasema haya ili ukiandika ukarudie. Amen. La kwanza ndio lile anasema jifungeni unyenyekevu ili uweze kuishi na viumbe hawa. Muombe Mungu sana, moja, akupe moyo wa unyenyekevu. Akupe moyo wa unyenyekevu. Jana nilikwambia nitakupa definition kidogo. Tunaposema mnyenyekevu, mnyenyekevu ni mtu ambaye anajitambua kwamba yeye ni binadamu mwenye mapungufu, anahitaji wanadamu wengine waweze kufanyaje? Kumkamilisha. Lakini pia mnyenyekevu anajitambua kwamba mimi ninaishi na binadamu walio nani? Na mapungufu, na wao wanakuhitaji wewe ili uweze kuwakamilisha. Kwa lugha nyingine, mnyenyekevu anajua tunaishi duniani kwa kukamilishana. Ndio maana hakuna ambaye anaweza kuishi yeye peke yake bila msaada wa wengine, hayupo. Tunaishi duniani kwa kutegemeana. Kila mmoja anamtegemea mwenzake, anategemea utaalamu fulani, anategemea utaalamu fulani. Hakuna ambaye anaweza kusema mimi ni multi-purpose, ni kila kitu ndani ya kila kitu. Haiwezekani. Yako maeneo unawategemea wenzako. Ndio maana mimi kuna kitu Mungu amenipa, mzee Bundi hayapo. Kuna kitu mzee anacho, mimi sina. Mchungaji anacho, mimi sina. Mtumishi hapa anacho, mimi sina. Ndio maana uwepo wao unanikamilisha mimi. Ndio maana juzi nikasema, unaanzaje kuwa na kiburi wakati unatutegemea? Sisi ndio msaada wako. Ndio maana nikwambia yule mtu aliyesema, oh, mimi pote na pote nikosane na watu wote, nibaki na Mungu peke yake. Ukiangalia hiyo lugha utafikiri ya kiroho, lakini hakuna lugha ya kipagani kama hiyo.
Unasemaje ukosane na sisi wote ubaki na Mungu peke yake? Kwanza huyo Mungu unabakije naye? Umekosana na uumbaji wake, ubaki na yeye. Uliona wapi uwe rafiki wa familia fulani ila watoto wao huwataki, alafu wale wazee na baba wakupende wewe? Wapi na wapi? Ndio maana nikwambia falsafa ya familia. Ukitaka kumbeba baba yangu pale, haleluya baba. Ukitaka kumbeba baba yangu, hebu simama hapo. Hivi kwa urefu huo unambebaje? Ameshirikisha mwili wake kipato. Kaa baba. Ukitaka kumbeba huyo baba ni njia rahisi tu. Tafuta kama kuna kajukuu anakokapenda, kale kadogo, alafu uwe unakanyenyua, alafu unamwangalia na yeye. Unapokanyenyua juu hivi unakutana yeye. Kwa hiyo unambeba yule mzee kupitia kajukuu kake. Kama rafiki yangu ana katoto kadogo, unakanyenyua kale katoto, mwangalie na yeye, utasikia yani hapo amefurahi. Sasa aliyefurahi hapo ni nani? Ni mtoto, ni yeye? Kwa sababu baba siku zote anaishi ndani ya mtoto, mama anaishi ndani ya mtoto. Ndio maana mama akakiugua katoto, yeye anaugua mara mbili. Anatamani ipatikane program ya kudownload ugonjwa, kwamba ange download kwa mtoto asave kwake, katoto kawe kazima. Ndio maana unakuta mama hata kama hajasomea unesi anajidai na yeye nesi, mkunga, dokta, anakapima sasa, hey, jamani joto. Yaani katoto kana nakuta na yeye usingizi hauji, anahangaika, anasema kesho na wahi nako hospitali, kwa sababu yeye ndo anauma kuliko katoto. Kwa nini? Uchungu wa mwana anaujua nani? Mzazi. Hasa kama Mungu mzazi wa kweli, unasema wewe upatane naye, ukosane na watoto wake, huyo Mungu anabakije na wewe? Ndio maana Biblia inasema wasemaje wampenda Mungu alafu wamchukia ndugu yako? Kwa maana hiyo hata Mungu ukibaki naye atakukataa. Kwa ndio maana lazima ujenge mahusiano yetu na sisi. Lazima uishi vizuri na sisi. Mungu akupe moyo wa unyenyekevu wa kutambua umuhimu wa watu wengine. Mungu amewaleta duniani kwa faida ili wakulinde wewe. Ukisema oh, mimi kwa hiyo nitabaki peke yangu, sihitaji si kitu gani, msinitishe, Mungu yupo na yeye atakukataa. Kwa hiyo pointi ya kwanza, muombe Mungu akupe moyo wa unyenyekevu, kwa sababu utajitambua. Tunaposema kujitambua, tunasema ni zaidi ya uelewa wa kibinadamu. Kujitambua ni zaidi ya elimu uliyosoma, kwa sababu wako watu wasomi lakini hawajitambui. Simaye kuona mtu ni msomi alafu anakunywa gongo, msomi anavuta sigara, msomi ukimwambia umesoma shule, umesoma sayansi, walikwambia kuna mafungu mangapi ya vyakula? Matatu, manne. Taja: kujenga mwili, kulinda, kutia nguvu, kutia nguvu. Kwa mwalimu wako wa sayansi alisema sigara iko kwenye fungu lipi? Kwenye hayo sawa. Wewe ni msomi, umesoma sayansi, Sasa unavuta sigara ili uongeze nini? Inalinda mwili? Hapana. Inajenga? Hapana. Inatia nguvu? Hapana. Sasa unavuta ili iweje? Ah, mchezo tu. Ndio unajua msomi hajitambui. Msomi, tuna profesa mmoja nilikutana naye mahali amelewa gongo mpaka midomo imeungua. Profesa. Kwa hiyo kumbe unaweza ukapita kwenye elimu, elimu isibaki kichwani, ukapitiliza ukaiacha. Ukabaki tu nimepita kwenye degree hii, nikapita hapa, nikapita, nikapita. Sasa uliondoka navyo au umeviacha? Kwa hiyo tunasema kujitambua ni zaidi ya knowledge ya kawaida. Kujitambua ni uelewa wa juu. Tunaposema mtu anayejitambua, maana yake kama unajitambua rafiki, huwezi kuwa na kiburi hata siku moja. Lazima utakuwa mnyenyekevu kwa sababu unajitambua. Wewe ni binadamu uliye na mapungufu. Na ndio maana profesa mmoja nilikwambia anasemaje? Amefanya utafiti akagundua kila binadamu ana kichaa.
Jirani yako hapo. Unamuonaje? Umekaa na mgonjwa. Yaani hapo kimetulia. Kikiamuka hutaamini kama ndio uliyemuona kanisani. Kama yule anasema kikiamuka. Na huyu profesa anasema, ni profesa for doctor, alafu amesoma mambo ya sayansi. Anasema kila kichaa kina remote yake. Ukibonyeza tu kinaamuka. Akasema wengine remote yao njaa. Akiwa na njaa usimsemeshe. Leta chakula kishushe kichaa. Anaweza akakujibu ndivyo sivyo mama, unasema mume wangu leo ana shetani. Hana. Kichaa tayari kimeamshwa na njaa.